Mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa mchezaji mashuhuri kabisa ndani ya Young Africans Fiston Kalala Mayele, raia wa Kongo, kuondoka ndani ya Yanga, kumekuwa na maswali mengi kwamba itakuwaje Yanga bila ya Mayele, na maneno mengi yamezungumzwa, lakini mchambuzi wa soka mashuhuri kabisa na yeye vile vile anaitwa Ramadhan MBWADUKE ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na kuondoka kwa Mayele na kitu gani ambacho kinakwenda kutokea ndani ya Young Africans, na hii inaelekea moja kwa moja kwa mrithi wa Mayele na ambaye anatajwa kwa hivi sasa kwamba anakuja kurithi nafasi ya Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji kutokea pale Ghana anaitwa Hafiz Konkoni. Sasa mchambuzi MBWADUKE amesema kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye anatambua au wakati anawasili Tanzania atambue wazi kwamba anakuja kuvaa viatu vizito sana, lakini anaweza akavifanya vikawa vyepesi kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa inabidi ajue kwamba yeye ni mshambuliaji na kazi yake ni kufunga mabao. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima ahakikishe anafunga mabao mengi kadri awezavyo, na asijilinganishe na Fiston Kalala Mayele, ila aweze kufanya tu shughuli yake kwa upande wake, aweze kufunga mabao mengi, na hii itawafanya mashabiki wa Young Africans kuweza kuanza kumfuatilia kwa ukaribu zaidi na kutaka kujua ni kitu gani cha ziada ambacho amekuja nacho kwenye soka la Tanzania. Lakini vile vile ni muhimu kuwa team player, kwa maana kwamba anapokuwa uwanjani lazima ahakikishe anacheza kama timu na sio mchezaji mmoja. Fiston Kalala Mayele ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kutoa assist kwa wachezaji wenzake pindi ambapo anakuwa anajua hawezi kufunga. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya team player. Kipindi ambacho nakuwa unaona kwamba ni kweli wewe ni mshambuliaji wa mwisho, lakini upo kwenye nafasi ambayo ni ngumu kupachika bao, lakini kuna mchezaji mwingine ambaye upande wa pili yupo kwenye position nzuri ya kuweza kufunga bao kirahisi. Maana yake ni kwamba team player lazima aweze kutoa pass nzuri na mchezaji mwenzake aweze kumalizia kirahisi zaidi. Lakini vile vile lazima kuweza kumaintain discipline anapokuwa ndani ya uwanja. Nidhamu ni kitu cha msingi sana, bila kujalisha wewe ni mchezaji bora kiasi gani, lakini kama kwenye ground nidhamu inakuwa inakosekana, basi kinachokuwa kinatokea ni kuleta majanga na kuisababishia timu hasara ambayo inakuwa sio ya msingi. Wachezaji wakibaki pungufu, wewe ndio unazibeba lawama. Yote kwa yote, kazi ya mshambuliaji ni kufunga. Kwa hiyo kama atafunga mabao mengi kadri awezavyo, ajue atakuwa hana baya na wanayanga kila siku atakuwa anamwambia hii imeenda.